Sifa zote kamilifu astahiqi Allah subhanahu wa ta'ala. Sala na salam zimshukie mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallama, yana alize na sahabaze na waislamu watakayemfuata mtume sallallahu alayhi wasallama hadi siku ya kiyama. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa utukufu wake na huruma wake atujalie kuwa miongoni mwao. Kama tulivyoona katika matangazo, siku ya leo tutafanyia taaliki ya risala ambayo inaitwa Al-Aqidatu Al-Islamiyya, itikadi ya Kiislamu. Na risala hii imekuja kwa mfumo wa maswali na majibu. Kwa tutajitahidi insha Allah twende kwa haraka haraka mpaka pale ambapo Allah Subhanahu wa Ta'ala atatujalia tuweze kupafika. Risala yenyewe inaanza as'ilatun wa ajwibatun fil aqidati al-islamiyya, maswali na majibu katika itikadi ya Kiislamu. Leo kuna baadhi ya Waislamu hatujui itikadi zetu. Waislamu tunaitakidi kuwa sisi ni Waislamu, lakini unapoulizwa itikadi yako hauifahamu, na labda umezaliwa katika Uislamu mpaka ukakua, lakini haujui itikadi yako. Kwa swali la kwanza, kama lilivyoanza mwandishi wa kitabu, mal aqida. Tunasikia aqida, aqida, aqida ni nini? Aqida ni nini? Aljawab akasema hiya al-iman al-jazim alladhi la yatatarraqu ilayhi shakkun lada mu'taqidihi fil iman billah azza wa jalla. Aqida ni mtu kuamini kikweli kweli, kuamini kutokuwa na shaka. Sawa? Ni kuamini imani ambayo la yatatarraqu ilayhi shakun, ay la yadkhulu fihi shak, imani ambayo haiingiliwi ndani yake na shaka, lada mu'taqidihi, kwa yule mwenye kuitakidi imani kama hiyo, fil imani billahi azza wa jalla, katika kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa itikadi au aqida ni mtu kuamini imani isiyokuwa na shaka, kumwamini nani? Allah subhanahu wa ta'ala, wama yajibu lahu min at-tauhid, na kuamini yale ambayo ni wajibu kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika kumpwekesha birububiyatihi, kumpwekesha Allah katika rububiyya. Tutakuja kuona huko mbele nini maana ya rububiyya, sawa. Wa uluhiyatihi, na vile vile kumpwekesha Allah katika uluhiyya. Tutakuja kuona maana ya uluhiyya ni ipi. Wa asma'ihi wa sifatihi, na kumpwekesha Allah kwa majina yake na sifa zake. Tayib, haya tutakuja kuyaona huko mbele insha Allah. Kisha akaleta swali la pili, mal usulu thalathatu allati yajibu ala al-abdi ma'rifatuha, ni ipi misingi mitatu ambayo ni lazima kwa mja kuitambua misingi kama hiyo? Misingi hii mitatu pia Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah Muhammad Ibn Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala ameyataja kwenye risala yake Al-Usulu Thalatha. Sawa? Ni ipi misingi mitatu ambayo ni lazima kwa mja kuitambua? Aljawab, ma'rifatu al-'abdi rabbahu. Jambo la kwanza, mja amjue Mola wake. Na bila shaka hauwezi kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala kama hujasoma dini. Wa dinahu, na vile vile mja kumjua, kuijua dini yake. Sawa. Wa nabiyahu Muhammadan sallallahu alaihi wasallama, na kumjua mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hii ni misingi mitatu ambayo ni lazima kila Muislamu kuijua. Leo tuko msikitini hapa, tukisema tuulizane majina ya mtume, bimaana jina lake la babake na babu yake mmoja tu peke yake, Waislamu tutashindwa. Kisha tunadai kuwa tunampenda mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini ukiulizwa majina ya wachezaji wa mpira unaweza kumtaja wa mwanzo mpaka wa mwisho, timu nzima. Swali akaleta swali, man rabbuka. Haya maswali hapa duniani ni maswali madogo sana ya watoto wachanga, lakini kaburini shekhe, kuna watu watashindwa maswali haya. Na haya ni maswali ambayo Muislamu ataulizwa ndani ya kaburi lake. Man rabbuka, nani Mola wako?
Sawa, jibu Rabbi Allah, Mola wangu ni Allah. Utaulizwa hili swali ndani ya kaburi, na ndio maana katika hadith ya Al-Barra Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anasoma kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabit fil hayati dunya wa fil akhirah. Allah amewathibitisha wale ambao walioamini kauli iliyokuwa thabiti duniani na akhira. Mtume akasema fil qabri, hapo itakuwa ndani ya kaburi. Idha qila lahu, kipindi mtu ndani ya kaburi ataambiwa man rabbuka wama dinuka wama nabiyuka, nani Mola wako, ipi dini yako, nani mtume wako. Pale ambapo tajibu maswali haya ndani ya kaburi ukayajibu kiusawasawa, basi ndo yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabit fil hayati dunya wa fil akhirah. Hapa Allah anakuwa amekuthibitisha kauli iliyokuwa thabiti. Kwa hadi maswali hapa duniani ni ya kawaida, lakini ndani ya kaburi yule ambaye akumjua Allah subhanahu wa ta'ala atajibu vipi? Yule ambaye akujifunza dini yake akaitambua vipi atasema kwa dini yake ni Uislamu? Yule ambaye akumjua mtume wake sallam na akamfuata atajibu aje kwa mtume wake ni Muhammadun sallallahu alaihi wasallam? Tayib. Kwa hiyo swali nani Mola wako, sasa tunajua Mola wetu ni Allah subhanahu wa ta'ala. Bima arafta rabbak, ulimjua Mola wako kupitia vitu gani? Kitu gani ambacho kitakufanya wewe umjue Allah subhanahu wa ta'ala? Biayatihi wa makhluqatihi, utamjua Allah subhanahu wa ta'ala kwa alama zake na viumbe wake. Unapoona jinsi Allah aliumba viumbe hivi tofauti, mwanadamu na mnyama, sawa, akaumba miti na vitu vingine, sawa. Vile vile ukitazama aya zake Allah subhanahu wa ta'ala, ukitazama alama zake Allah usiku na mchana, jinsi vinavyopishana, bila shaka utamtambua kuwa hivi vitu hivi hakuna mtu, hakuna avijipeleki vyenyewe isipokuwa kuna ambaye anavipeleka. Kisha Sheikh akataja udhkur ayataini min ayati Allah, taja aya mbili au alama mbili katika alama za Allah ambazo zinakufanya wewe umjue Allah subhanahu wa ta'ala. Jawabu akasema al-lail wan-nahar, usiku na mchana. Kwa usiku na mchana katika alama za Allah zinakufanya wewe umjue. Unapoona mchana umeingia, sawa, usiku vile vile umeingia, tambua kwa kuna ambaye anaviendesha hivi vitu, kuna ambaye analeta mchana, kuna ambaye analeta usiku. Udhkur makhluqaini min makhluqati llah, taja viumbe viwili katika viumbe wa Allah, as-samaa wal ard. Viumbe katika viumbe vya Allah ni mbingu na ardhi. Tizama namna leo mbingu ilivyo, bighairi amadin, haina nguzo, imesimama tu hivi. Leo nadhani ukienda sehemu ukakutana na nini imesimama tu hivi, ndo dale imesimama, alafu kwa kuna nguzo, kwa kuna nguzo, utashangaa sema vipi hii dale kwa ona ya kichawi, sivyo? Sasa ikiwa kama utashangaa kwa hili lidogo, tazama yule ambaye aliumba hii mbingu bila ya nguzo. Ukitizama hii mbingu zilivyoumba bila ya nguzo, bila shaka utamjua nani Allah subhanahu wa ta'ala. Tayyib. Kisha Sheikh akataja baada ya kutaja man rabbuka, akataja swali la saba, ma dinuka, ipi dini yako? Aljawab, dini alislam, dini yangu ni Uislamu. Mal Islam, Uislamu ni nini? Kila mtu anajua dini yake ni Uislamu. Sasa Uislamu ni nini? Hapa tukiulizana hapa msikitini, Uislamu ni Muislamu, Uislamu ni nini? Sawa. Sheikh akataja huwa alistislamu lillah bitawhid walinqiyadu lahu bitaa walbara'atu min ashirki wa ahli. Huu ndio Uislamu, ni kujisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumpwekesha, bali na kunyenyekea kwake katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na kujiweka mbali na shirki na washirikina. Sio wewe unajiweka mbali na shirki lakini wewe na washirikina mko hivi. Unajiweka mbali na shirki, unadai kuwa unajiweka mbali na shirki, lakini wewe unapiga feleki mko hivi. Almar'u ala dini khalilihi, Mtu yuko katika dini ya rafiki yake. Kwa tizama neno kumfanya rafiki. Si kila mtu anafaa kuwa rafiki. Sababu ya kama ni mtu wa ibada, mashallah, unazoeleka katika mambo ya ibada, leo akakuona kuna mpiga feleki. Wale watu wengine watasema, ah, kumbe yule jamaa ana tatizo bwana. Medamu huyu anatembea naye na huyu ni mfanya ibada, msomi wa dini mashallah, jamaa yake ni mpiga feleki. Inaonekana inajuzu hiyo. Kwa hiyo ni kujitenga mbali na shirki na washirikina. Tayyib. Ma arkanuhu, ni zipi nguzo za Uislamu? Arkanuhu khamsa, nguzo za Uislamu ni tano. Wa hiya shahadatu an la ilaha illa Allah, kushuhudia kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Sawa. Wa anna Muhammadar Rasulullah, na kuwa Muhammad ni mtume wake. Wa iqamu swala, na kusimamisha swala, wa ita'u zaka, na kutoa zaka, wa saumu Ramadhan, na kufunga mwezi wa Ramadhan, wa hajjul baiti man istata'a ilayhi sabila, na kuhiji katika nyumba tukufu ya Maka kwa mwenye uwezo na kupata njia. Mtu anaweza kuwa kuna uwezo na asipate njia. Una uwezo, wewe ni tajiri, pasipoti yako imeenda kule haikuja na visa, haukupata njia na uko na uwezo. Sawa. Unaweza kuwa kuna njia lakini hauna uwezo. Mfano walitoa labda fursa ya kuwapa visa watu 10 za bure, lakini watajilipia tiketi, hauna. Kwa hiyo ulipata njia lakini hauna uwezo. Sawa. Tayib. Ma maratibu alislam, ni ipi maratibu za Uislamu? Kwa Uislamu au maratibu din, dini ina maratibu, ina martaba ya kwanza, martaba ya pili, martaba ya tatu. Sawa. Wama hiya, na ni zipi hizo martaba? Maratibu alislam au maratibu din thalathatu maratib. Maratibu za dini ni tatu. Ya kwanza kabisa alislam, mtu anaposlimu anakuwa ni Muislamu. Martaba ya pili al-iman, anapozidisha katika ibada anakuwa mu'min. Na martaba ya tatu ni al-ihsan, jinsi anapozidi kuwa na muhsin ni mtu ambaye anafanya ibada za sunna kana kwamba ni ibada za faradhi. Yani mtu tamkuta kwenye sala za sunna yupo, saumu za sunna yupo, yani yeye kwake utadhani kuwa sunna ni faradhi kwake, kwa anafika katika daraja ihsan. Tayib, na hadithi ambayo imetaja maratib hizi ni hadithi ambayo ni mashuhuri ya Jibril. Wakati Jibril alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam katika sura ya mwanadamu, akaanza kumuuliza maswali mpaka mwisho wa hadithi. Na mwisho Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, alipouliza atadruna mani sail, na mjua aliyekuwa anauliza maswali, wakasema Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah na mtume wake ndio anajua. Akasema innahu Jibril, ambaye alikuja kuuliza maswali ni Jibril, alikuja kuwafundisha dini yenu. Kama fil hadith atakum liyuallimakum dinakum, alikuja kwa ajili ya kuwafundisha dini yenu. Kwa hiyo akataja hizi maratibu tatu katika ile hadithi. Tayib, mal iman, baada ya kujua mal islam, tushajua nini Uislam, imani ni nini? Ha? Al-imanu huwa al-i'tiqadu bil qalbi, na ndio itikadi ahlus sunnah wal jamaa kunako imani. Al-iman huwa al-i'tiqadu bil qalbi, ni kuitakidi katika moyo, wal qawlu bil lisan, na kuzungumza kwa ulimi, wal amalu bil jawarih, na kutenda kwa viungo. Bimaana imani kwa ahlus sunnah wal jamaa ni kuitakidi katika moyo na kuzungumza katika ulimi na kufanya nini? Na kutenda. Bimaana matendo yanaingia katika imani. Hii ndio katika ahlus sunnah wal jamaa. Kinyume na Murji'a. Murji'a wenyewe wakatoa imani katika nini? Wakatoa matendo katika imani. Wakasema kuwa matendo mtu, wakasema al-imanu al-i'tiqadu al-qalbi au bil-qalbi wal-qawlu bil-lisan. Watu ukitakidi tu, bali wengine wakasema al-i'tiqadu bil-qalbi faqat. Watu ukitakidi ndani ya moyo wako kuwa hakuna mola pasipo kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, utake usitamki wala utake usitendi.
Na hawa murji'a wenyewe wanakwambia matendo si lazima, lakini Ahlus Sunna tunasema al-imanu al-i'tiqadu bil-qalbi wal-qawlu bil-lisani wal-'amalu bil-jawarih yazidu bit-ta'a wa yanqusu bil-ma'siyah. Imani huwa inazidi kipindi mtu anapomtii Allah subhanahu wa ta'ala, imani yake inazidi, na vile vile imani inapungua kutokamana na maasi. Lakini kuna makundi ambayo katika masala ya imani yamepotea, mfano makhawarij wenyewe wakasema iman al-imanu la yataba'adu, yani imani hai sijui mara ipungue mara a idha thabata thabata kullu wa idha zala zala kulluhu. Wenyewe wanasema imani ikithibiti inathibiti yote, na imani ikipungua ikiondoka inaondoka yote. Kwa kwao kuna mambo ya kuzidi imani wala kupungua. Ndio maana makhawarij mtu akifanya madhambi makubwa wanamkufurisha, wanakwambia hapa kuna masala ya imani kupungua, huu ni kafiri moja kwa moja. Ama hawa murji'a wenyewe wana kaida yao inasema la yadhurru ma'al imani ma'siya, mtu akishakuwa na imani maasi yake ayadhuru imani yake. Bimaana mtu akishaamini tu ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah, atakaye azini, atakaye aibe, anywe pombe, afanye kila maasi, asiswali, yeye ni mu'minu kamilul iman. Hawa ni murji'a. Sawa, wakatoa matendo katika imani, kisha nakupa dalili. Yule Mtume sallallahu alienda kwa yule kijana Myahudi alikuwa anaumwa, Mtume akasimama mbele ya kichwa chake akamwambia aslim. Fanadhara ila abihi, yule kijana akamtazama baba yake. Baba yake akamwambia ati Abul Qasim, mti Abul Qasim, bi maana mti Mtume. Fa aslama, yule mtoto akaslimu akafariki. Kisha Mtume akasema alhamdulillahi alladhi anqadhahu minan nar, ashukuriwe Allah au sifa zote kamilifu ni zake Allah ambaye kamuokoa kijana una moto. Wanakwambia alisali, hakuswali, akufanya matendo yote yale, amesema tu ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammad rasulullah, akafa zake bila matendo, nani mtu wa peponi. Lakini jawabu huyu ni kwa sababu amefanya nini? Ameslimu. Walislamu yajubu ma qablahu, Uislamu unafuta ya kabla yote. Kwa aliposlimu tu yale madhambi yake yote ya kabla yakafutika, akafa. Kwa hiyo angeishi baada ya hapo ingemlazimu kufanya nini? Kutenda, angeswali na mambo mengine. Kwa hawa sasa sisi Ahlus Sunnah wal Jamaa katika masala ya imani lazima tuitakidi vitu ngapi? Tatu. Kwa imani ni kuitakidi ndani ya moyo na kutamka kwa ulimi na kutenda kwa viungo. Bimaana matendo pia yanaingia katika al-iman. Tayib. Ma arkanul iman, ni zipi nguzo za iman? Wama adaduha, na ni ipi idadi yake? Arkanul imani sita, nguzo za imani ni sita. Sawa? Tayib. Ya kwanza al-imanu billah. Al-imanu billah bimaana al-imanu biwujudihi. Nini maana kumwamini Allah? Kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala imefungamana na mambo haya. Jambo la kwanza al-imanu biwujudihi, kuamini kuwa kwake nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Wa rububiyatihi, na kumpwekesha katika matendo yake pia, wa uluhiyatihi, na kumpwekesha Allah katika ibada, sawa, wa asma'ihi wa sifatihi, na kumpwekesha Allah katika majina yake na sifa zake. Kwa haya ndio mambo ambayo yanafungamana al-imanu billah. Kwanza uamini kuwepo kwake Allah, uamini kuwa Allah yupo, kinyume na hawa watu wa filosofi wenyewe wanakuambia kuwa Allah yupo, na hao wengine ambao wako katika madhahibu mfano al-ilmaniya. Wenyewe ilmania maana yake ni faslu din au faslu haya au faslu din anil haya, ndio maana ilmania. Ilmania wenyewe wanakuambia dini na maisha ya mtu haviingiliani. Dini ukiwa msikitini au kanisani, ukitoka nje ya msikiti au nje ya kanisa, mambo ya dini hamna. Hawa ni mulhidina hawa al-ilmaniya. Kwa lazima mtu aitakidi kwa katika kumwamini Allah haya mambo Manne inshallah. Nguzo ya pili, al-imanu bil malaika, kuamini malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tayib. Kwa al-imanu bil malaika yashmalu umuran arba'a. Kuamini malaika kumekusanya mambo manne. Sawa? Tayib. Al-awwal, jambo la kwanza, al-imanu biwujudihim. Mtu aamini kuwa malaika wapo. Sawa? Jambo la pili, al-imanu biman alimna ismahu minhum bismihi ka Jibril wa Mikail wa Israfil wa Malik wa man lam na'lam asma'ahum nu'minu bihim ijmala. Kuamini malaika ni sisi kuamini wale malaika ambao tunajua majina yao kama Jibril, Mikail na Israfil, sawa, na Malik, sawa, na kuamini kwa ujumla wale malaika ambao tunajua majina yao ambao labda hawakutajwa ndani ya Qur'an wala Sunna, kama katika Baitul Ma'mur kila siku panaingia malaika 70,000 kufanya ibada mle, na wakitoka hawarudi, panaingia, yani kila siku panaingia malaika wapya, kila siku panaingia malaika 70,000 kwenye Baitul Ma'mur. Sasa jiulize idadi ya malaika ni ngapi? Yaani kwenye Baitul Ma'mur kila siku panaingia malaika 70,000. Wale wakiingia leo wakitoka kesho waingie, panaingia wengine. Bimaana kila siku panaingia na malaika wapya. Hao wote tunawaamini ijmalan, hatuwajui majina yao lakini tunawaamini pia. Kabla hatujaendelea, kuna malaika watatu ambao Allah amewawakilisha katika uhai wa vitu hapa duniani kama alivyotaja Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, akasema fa Jibril muwakkalu bil wahyi, Jibril amewakilishwa hapa duniani kwa ajili ya wahi, sawa, alladhi bihi hayatul qulub wal arwah, wahi ndo uhai wa nyoyo na roho za watu. Wa Mikail muwakkalu bil qatr alladhi bihi hayatul ardi wan nabat wal hayawan, na vile vile huyu Mikail yeye akawakilishwa kuteremsha mvua, ambayo mvua hiyo ndio kuna ndani uhai wa ardhi na mimea na minyama. Wa Israfil muwakkalu bin nafhi fi sur alladhi bihi hayatul khalqi ba'da mamatihim. Na vile vile Israfil, japokuwa kauli ya Israfil kuwa ndo atakayepuliza baragumu siku ya kiyama au baragumu, hii imekuja katika ijma, haikuja dalili ndani ya Qur'ani wala ndani ya Sunna, lakini imekuja ijma ya ahlul ilmi kuwa Mikail ya Israfil ndo ambaye atashughulika na kupuliza baragumu. Na kupuliza baragumu ndani yake kuna uhai wa viumbe baada ya kufariki, bimaana siku ya kiyama. Athari, jambo la tatu katika kuamini malaika, al-imanu bima alimna min sifatihim, kuamini wale malaika ambao tunajua sifa zao. Walil malaika sifatun kathira fil kitabi wa sunna, malaika wana sifa nyingi ndani ya Qur'ani na Sunna, tadullu ala 'idhami khalqihim, ambazo zinakuja kuonyesha ukubwa wa maumbile yao, wa jalili manzilatihim, na nafasi yao iliyokuwa tukufu. Mfano Jibril yuko na mbawa 600 kuonyesha ukubwa wake. Sawa? Kwa tuna yani sisi katika kuamini malaika uamini wale ambao unajua tumejua sifa zao ndani ya Qur'an na Sunna. Arabi, jambo la nne ambalo linafungamana katika kuamini malaika, al-imanu bima alimna min a'malihim allati yaqumuna biha bi amri Allah ta'ala, kuamini kazi za malaika ambazo wanazisimamia kwa ajili yake nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kuamini kuwa malakul mauti kazi yake ni kutoa nafsi za watu, kuamini kuwa Jibril kazi yake ni kuleta wahi kwa mitume, kuamini kuwa Munkar wa Nakir kazi yake kuuliza watu maswali kaburini, na wengine malaika ambao tunajua kazi zao. Nguzo ya pili al-imanu, au ya tatu al-imanu bil kutubi, kuamini vile vile vitabu. Mafhumu al-iman bikutubillahi azza wa jalla yatadammanu arba'ata umur, vile vile katika kuamini vitabu vya Allah, jambo hili limefungamana mambo manne pia. Sawa? Jambo la kwanza, al-imanu bi anna jami'aha munazzalun min 'indillahi ta'ala, Ni kuamini kuwa vitabu vyote hivyo vimeteremshwa kutoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa anna Allah ta'ala takallama biha haqiqatan kama sha, na kuwa Allah vitabu hivyo amevizungumza kwa uhakika, bima ni maneno ya Allah kwa uhakika aliyazungumza kama anavyotaka subhanahu wa ta'ala. Wa ala alwajhi alladhi arada, bali Allah ameyazungumza maneno yale katika aina anayoitaka subhanahu wa ta'ala. Sawa? Tayib. Faminha almasmu' minhu min wara'i hijab biduni wasita, katika vitabu hivyo kuna ambavyo Allah amekuwa anashushia mitume miwarai hijab, bila kumuona Allah, lakini bila ya mediator katikati, kama Musa. Yeye Allah alikuwa anamzungumzia moja kwa moja, wakallama Allahu Musa taklima. Sawa. Wa minha ma yasma'uhu ar-rasul al-malaki wa ya'muruhu bitablighihi minhu ila ar-rasul al-bashari, na kuna wengine vitabu ambavyo ule mjumbe wa malaika ambaye ni Jibril alikuwa anavichukua kwa Allah anampelekea mtume wa kibinadamu, kama Qur'an Jibril alikuwa anafanya nini? Anaishusha. Tayib. Kama zilivyokuja adilla ndani ya Qur'an. Kwa jambo la kwanza kuamini vitabu ni mtu kuamini kuwa vyote vimeteremshwa kutoka kwa Allah na kwa vitabu vyote hivyo ni maneno ya Allah, ameyazungumza mwenyewe kwa uhakika. Jambo la pili, al-imanu bikulli kitabin anzalahu Allah, ni kuamini kila kitabu alichokiteremsha Allah subhanahu wa ta'ala, haithu nu'minu bima alimna minha bismihi, kiasi cha kwamba tunaamini kila kitabu ambacho tunakijua jina yake kama Taurat, Injil, Quran, Zabur, sawa. Wa amma man lam na'lam ismahu fanu'minu bihi ijmala, na vile ambavyo hatuvijui jina, hatujui majina yavyo tunaviamini ijmala. Tunajua kwa mitume walishushwa vitabu, japokuwa hatujui majina ya vitabu hivi, tunaviamini vyote kwa ujumla. Sawa? Tayib. حيث نؤمن بأن الله أنزل سوى هذه الكتب المنصوص عليها بأسمائها في القرآن. Katika kwamba sisi tunaamini kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ameshusha kinyume na hivi vitabu ambavyo vimekuja ndani ya Qur'ani vikatajwa majina. Sawa? Vyote tunafanya nini? Tunaviamini. Tayib. Jambo la tatu, tasdiqu ma sahha min akhbariha, ni kuamini kila habari sahihi kutoka katika vile vitabu, lazima tuviamini. Sawa? Sio eti mtu analingania tu kutumia Biblia she. Biblia sio kitabu cha Allah. Unamkuta mtu ndani ya hii miadhara ya Biblia na Qur'an, kwa sababu bijuzu. Mtu anakaa katika ile miadhara ya Biblia na Qur'ani anakwambia ati Mungu anasema kwenye Matendo ya Mitume. Yeye Mungu kwenye Matendo ya Mitume, sijui ni Mungu gani huyo. Kile kitabu kwanza ni muharrafa, kitabu ambacho kimebadilishwa. Hakina nafasi ndani ya, haufai mtu kustadina kitabu kile. Sasa mtu anasema tingo Mungu amesema kwenye Mathayo, Mungu kwenye Mathayo Mungu gani? Hakuna hicho kitabu shi. Sawa? Kwa ni watu wakubali vile ambavyo vimesika katika vile vitabu au vile vitabu kama vimeeleza baadhi ya visa na mambo mengine, mtu akubali. Sawa? طيب. وطريق معرفة ما صح من أخبار الكتب السابقة هو القرآن والسنة. Na njia ya mtu kutaka kujua kuwa yaliyokuwa katika vile vitabu yako sahihi ni lazima apitie Qur'an na Sunna. Kwa sababu Qur'an ndio ilikuja kueleza mambo yote yaliyokuwa katika vile vitabu. Tunaanza na Qur'ani, kila habari ya mtume utaikuta ndani ya Qur'ani. Kutajua vilivyosihi na ambavyo vikusihi kupitia nini? Qur'ani na Sunna. Sawa. Arabi, jambo la nne ambalo linafungamana na kuamini malaika, al-amalu bi ahkami ma lam yunsakh minha, kutumia zile hukumu ambazo hazikufutwa ndani yake. Sababu Qur'ani imekuja ikafuta baadhi ya hukumu za kabla. Kwa zile hukumu ambazo Qur'ani haikuzifuta zimo katika vile vitabu vya zamani tunazitumia. Lakini kila hukumu ambayo Qur'ani imefuta iko katika vile vitabu vya zamani hatuitumii. Sawa? Tayib. Kisha akataja nguzo ya nne katika nguzo za imani, al-imanu birrusul, kuamini mitume.
Al-imanu birrusuli yatadammanu arba'ata umur, vile vile kuamini mitume kumefungamana mambo mangapi? Manne. Sawa. Al-awwal al-imanu bi anna risalatahum haqqun min Allah ta'ala. Mtu kuamini kuwa ujumbe waliokuwa nayo walikuja nao mitume ni haki kutoka kwa Allah. Sawa. Wa anna jami'ahum sadiqun musaddaqun, na kwa mitume wote ni wa kweli na ni lazima wasadikishwe katika aliyosema. Sawa, hili la kwanza. Athani al-imanu bi kulli nabiyyin arsalahu Allah, kumwamini kila mtume aliyemtuma Allah subhanahu wa ta'ala. Man alimna ismahu minhum nu'minu bismihi wa man lam na'lam nu'minu bihi ijmala. Wale mitume ambao tunawajua majina yao tunawaamini wote hivyo kwa majina yao, na wale ambao hatuwajui majina yao tunawaamini wote ijmala. Leo katika makosa ya watu wa Biblia wa miadha ya Qur'an, kuna wakati wale wa jamaa wa Kristo wanamtukanaga mtume, si ndio? Katika ile mihadhara unakutana wenyewe wanamtukana Isa au Waislamu, hamjaonaga hiyo? Wale wanamtukana nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wenyewe wanamtukana Yesu. Hiyo tena katika makosa vile vitu sheikh, wanamtukana Nabii Isa eti ngo kisasi sasa analipiza mimi mtukana mtume na sisi tunalipiza huku. Ya akhi, Nabii Isa ni mtume katika ulul azmi minar rusul. Sasa wao wanamtumia vibaya katika hii mihadhara, afu hii mihadhara kusilimisha watu, afu amwafuatilii. Mnasilimisha watu 1000, mnabaki na Waislamu watatu wale watu wote. Takbir, Allahu akbar, wakina mama, Allahu akbar. Ya akhi, kwanza mna tawivu wa baba wa siku. Mke wako anataka vile vitu na anapiga makelele barabarani. Takbir, Allahu akbar. Na wale hivi wanaoshaipunguza kwa sababu gani? Watu hawaendagi tena kwa sababu wale wanataka watu. Washaka penda wale watu kuja pale wapige mafujo, Allahu akbar basi. Sasa wakiona watu ni wachache wanapunguza kwanza. Kwa hiyo kuna vitu vingine Waislamu havifai. Mtume sallallahu alayhi alimkemea Umar alipokuwa anatumia nani kitabu cha Ahlul Kitab, vitabu vya zamani, akamkemea. Sasa watu leo wanatumia sijui Biblia eti katika kusilimisha watu. Bimaana mnakiri katika Biblia pana ukweli ambao unafaa mtu kusilimu. Jambo la tatu katika kuamini mitume, tasdiqu ma saha min akhbarihim, ni kusadikisha yaliyosihi katika habari za mitume. Kila jambo ambalo mitume wa Allah alizungumza muwasadikishe, sawa. Wala yasihu min ikhbarihim illa ma jaa fi kitabillah, na wala hayawezi yakasihi katika habari za mitume isipokuwa ile ambayo imekuja katika kitabu cha Allah. Ile ambayo tunaona Qur'ani imeyazungumza yanataja habari za mitume, basi yasadikishe, sawa. Tayib. Arabi, jambo la nne, al-amalu bi shari'ati au al-amalu bi shari'ati man ursila ilaina minhum wa huwa khatamuhum Muhammad sallallahu alaihi wasallam al-mursalu ila jami'i an-nas, ni kufanyia kazi sheria ya yule ambaye ametumilizwa kwetu miongoni mwao, naye ni Muhammad, ni wa mwisho wao ambao ni Muhammadun sallallahu alaihi wasallam aliyetumilizwa kwa watu wote. Kwa sasa haiwezekani mtu yoyote kuamini mtume yeyote au kufuata sheria mtume yoyote isipokuwa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam ndiye ambaye ametumilizwa kwa watu wote. Tayib. Kwa haya ni mambo manne ambayo yanafungamana na katika kuamini mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala.